Daily Dose kwa hewa right now, na mimi ndo Mr. Update wako nafahamika kama Danzo. Asante sana kwa wenzetu DSTV pamoja na MBet kwa kutusogezea shavu la kutosha la mimi na wewe kukutana. Sasa mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba jana nilitoka kukusanua kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza Afrika kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na YouTube channel yenye subscribers wengi zaidi. Na huu hapa mchongo ulikuwa kama haujaeleweka vizuri kwa watu hivi, watu wakasema Diamond sio msanii wa kwanza Afrika, na mimi nikawaambia no, haikumaanisha Afrika kwa ujumla wake, ilikuwa Afrika kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa watu walikuwa wanataka kumfahamu kwa ukubwa zaidi nani ni msanii mwenye subscribers wengi zaidi kwa Afrika, na huyu hapa mimi nimekusogezea msanii mwenye subscribers wengi zaidi kwa Afrika. Sasa mshikaji ambaye anamiliki subscribers wengi zaidi Afrika anaitwa Saad Lamjarred. Mshikaji huyu hapa anatokea Morocco, nchi ya Morocco, na anaimba muziki wa pop. Of course pia ni mwandishi wa ngoma tofauti tofauti na ni producer pia, na aliwahi kutamba na track yake ambayo ndio ina watazamaji wengi zaidi kwenye YouTube channel yake ambayo inafahamika kama Alim. Track hiyo hapo kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 800,197,651 na iliwekwa Mei 2, 2015. So far mshikaji huyo pia ana track nyingine tofauti tofauti ambazo zina zaidi ya watazamaji wengi zaidi, na hii ni kutokana na rekodi ambayo imewekwa Januari 2020 kwamba ndio msanii mwenye subscribers wengi zaidi. Mshikaji ana miaka 35. Mshikaji career yake alianza mwaka 2007 ambapo ndipo alianza kufanya mbise zake za kumhakikisha kwamba anatoboa, anapata tundu na tusu tusu akatoboa. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake bwana, ambapo ndo niko mimi sasa hivi, unakuta ana ngoma nyingi sana, ana ngoma tofauti tofauti na almost zote zinafanya vizuri kwa sababu labda ya jina au kwa sababu anamiliki subscribers wengi zaidi, lakini ana ngoma zenye watazamaji wengi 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 sana. Ana hiyo ngoma ambayo nilikusanua ndo ngoma yake kubwa yenye watazamaji zaidi ya milioni 800, ana zaidi ya watazamaji milioni 255 kwenye video nyingine na zaidi ya 100 milioni 193. Kwa hiyo anacheza kwenye milioni 100 100 100 100 kitu hivi. Na mshikaji anafanya muziki wa kitofauti kidogo wa Kiarabu. So ndo mshikaji ambaye anashika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kuwa na subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube na kuweka sawa. Diamond sio msanii wa kwanza Afrika, ni msanii wa kwanza Afrika kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, na ni msanii wa kwanza East Africa mwenye subscribers wengi zaidi. Nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Shavu la kutosha linatokea kwa wenzetu DSTV ambao sasa hivi wamekuletea mchongo wa tia kitu upate vitu, ambako sasa hivi ukinunua kifurushi chochote na DSTV basi utapandishwa juu ya kifurushi ambacho umekinunua. Unanielewa uzuri? Kama utanunua kifurushi cha DSTV sasa hivi utapandishwa juu ya kifurushi, juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Mchongo mwingine unatoka kwa wenetu MBet ambao kwa sasa hivi ni mserereko peke yake na MBet, beti bila bando kwenye app ya MBet kupitia mtandao wa Vodacom. Pakua application ya MBet sasa hivi na kufurahia kubeti bila bando pamoja na MBet, ushindi usio na mipaka. MBet, nyumba ya mabingwa.